Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 huko.
Mama NJ.
E bwana Tanasha, watu wengi wanasema kapamisi Tanzania, kamisi Chibudi.
Ya, unajua kuna siku moja shawahi kuuliza kwamba vipi hujamisi Tanzania, alikuwa anafanya si alikuwa interview na nani, si ni Jalango, si ni nani, akasema nimemiss kule Tanzania kwa sababu watu wa kwenu ni wacheshi wa Tanzania, sijamisi Diamond.
Nimemisi watu wa Tanzania, lakini sijamisi kwenda kwa Diamond.
Kwa si kwenda kwa Diamond fanyeje? Kwa maana Tanzania wale wale, alafu akasema nimemisi chakula cha kule Tanzania, nimemisi watu walivyo wacheshi, yani walio wengi kule ni wacheshi wa Tanzania.
Lakini hata Diamond si Mtanzania. Na Diamond akiwemo ndugu yangu.
Na Diamond pia kwa sababu sisi ndo alikuwa anaishi na Mondi, sio sisi.
Kwa sababu sisi ni wacheshi, lakini hatujawahi kukutana na Tanasha tukamchekesha.
Kutana na Tanasha ukamchekesha, haiwezekani.
Kwa hiyo alikuwa anachekeshwa na familia.
Kwa labda na wale wengine ambao waliopo akina labda kina Rayvanny, wakina nani mle mle.
Si ndio familia ya Diamond ambao ndo ameingia nao katika ugomvi hapa na pale, au sio?
Yeah.
Lakini wao ndo waliotuonesha, ndo waliomuonesha Tanasha aina ya Watanzania jinsi tulivyo.
Watanzania tupoje?
Kwa hiyo Tanasha bwana kusema amemisi wa Tanzania, manake na amemisi ni wale wale team Diamond, familia ya Diamond.
Lazima asivi unajua yupo sawa. Unajua kwa muda aliokaa zile si kama nilikuwa ni chuki, kama alikuwa amechukia zishagaisha.
Yeah.
Yaani huwezi kukaa na muda wote mwaka karibia sasa hivi alafu bado unaishi na chuki zile zile.
Yeah. Bwana Tanasha ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii picha imezua maswali mengi sana.
Okay.
Kwa wale ambao kidogo sijui ni ubongo wa kati, sijui wa nyuma, sijui wa mbele.
Ubongo wa mbele.
Ubongo wa mbele ambao unatunza kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Ni ubongo wa mbele ndio unaitwaje, medulla oblongata au medulla oblongata ni wa nyuma?
Wa mbele.
Sasa wengine tumesoma hati jamani, hatujui.
Mgawanyiko wa ubongo. Kuna ubongo wa mbele, wa kati na wa nyuma.
Sasa kwa wale ambao jamani mmetunza kumbukumbu vizuri, ni kwamba hizi nguo alionekana nazo kipindi kile ameenda kule Kigoma
Ile wameenda ile miaka 10 ya Mondi.
miaka 10 ya Mondi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa baada ya kuposti picha, kwa kweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Wengi wanasema amemiss Tanzania, wengine wanasema sijui nini, kwa sababu najua kama picha alikuwa nazo kwenye simu, au sio?
Yeah, kweli.
Kuanzia kipindi kile anazo kwenye simu, anazo kwenye simu, anazo kwenye simu. Manake aga akikaa kilala hivi akaanza kuperuzi ile simu yake, anakuwa anaangalia hivi, anasema da,
Okay. Hapa ni kwa wapi?
tulikuwa na Diamond.
Hapa nakumbuka ni kwa sehemu fulani, ni kwa ni kwa maana yake hapo anakuta na picha zingine ambazo ni za asili, yani ni za wao yeye na Mondi.
Diamond aliniambia
Yani ni zile za wawili nini wana hizi anazo tu, au kwa asili ashafuta wenda, asema mimi sitaki hata nione hizi picha kipindi.
Hata chumbani wamelala nini, watu wanapiga selfie,
Unajua mwanzoni kipindi cha kufuta picha na za mpenzi wako ni ile mara kwanza tumekorofishana. Ile baadaye unaweza tena kukumbuka.
ila baadaye tuanza kuzitafuta.
Na huwa kuna mafaili ambayo yanarudisha vitu vyote ambavyo una install tu faili alafu unarudisha vyote ambavyo ushawahi kuvifuta, ila kama unatumia ile simu au email ile unaweza kuvirudisha. Kwa hiyo unaweza enda asili yake mkumbuka Mondi na moto zitafuta, ngoja tu zirudishe na angalia angalia mara moja moja nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nikajua kwamba hiyo picha ipo location, labda anajiandaa kwa ajili ya video mpya nini, kumbe ni watu wamekumbuka mbali sana, na wewe umekumbuka mbali sana kwamba hiyo picha ilikuwa ni ya Kigoma.
Sasa hapa naona komenti za watu zimekuwa ni nyingi mno. Au hapa akaja akasema kwamba sex mama unawakosha kila siku mama NJ. Wow. Kwa sababu kwamba umemisi Tanzania alafu akacheka kweli kweli. Huyu hapa akasema kwamba kumbe hata umeona hizo. Anasema zile ni nguo, anasema kwamba zile nguo alikuwa nazo Kigoma. God bless I love her. Hata kama ila nina.
Hata kama bado nampenda.
Kwa anasema kwamba jamani kumbe hata umenoti hilo. Hizo nguo alikuwa nazo Kigoma.
Watu wanameza matukio.
Acha.
Kwa wameona tu amevaa sema hizo hivi isha kuziona wapi hizi hizi, na ukuta alipomwona siku hiyo labda aliposti kipindi hapo Kigoma, kuna watu walichukua kaka nazo.
Mtanzania.
Kwa tena ipo post sema hii picha sinayo kabisa, ilikuwa ni tukio gani?
Huyu hapa anasema kwamba hatupendi Zuchu, mbona uliforce kiki kwa ti wetu? Ana maana gani huyu kwamba hatupendi Zuchu, mbona uliforce kiki kwa ti wetu?
Sijaelewa.
Hatupendi Zuchu, mbona uliforce kiki kwa ti wetu? Sema Wakenya na wenyewe Kiswahili chao pia na kijuago wenyewe. Kwa sasa kwamba wemboka, kwa sasa kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho jamani, njooni kwenye page yangu wewe. Tunatuchanganya mafaili. Huyu mwingine anasema kwamba mkwe kama mkwe, nakupenda sana, nakupenda Anasema kwamba roho ya mwanangu Diamond Platnumz. Hii jamani ni page fake ya Salumu Idi Nyange.
Fake page ambayo inaendelea kutembea. Hatari.
Sasa kwamba mkwe kama mkwe, nakupenda sana roho ya mwanangu Diamond Platnumz. Huyu mwingine akasema kwamba jamani, huyu Nyange si nilisikia amefariki dunia, bado yupo.
Anakuja na mafekelo.
Anakuja na haya ndo anaitwa mafekelo.
Page fake.
Huyu hapa akasema kwamba da, hizo nguo ilikuwa ni siku ile ya Kigoma. Huyu hapa akaja akasema upo makini.
Mnatunza kumkumbu.
Wabongo tena. Wabongo tena.
Unaweza kushangaza kumwandama na maana unarudia nguo, si nini, unarudiaje nguo msanii mkubwa? Sasa nguo afanya hajarudia, ameposti picha.
Ameposti picha.
Si unajua Watanzania wago walivyo.
Okay. Huyu hapa mwingine akasema kwamba Donna Gang for life. Akasema kwamba Tanasha love you. Akasema kwamba Stana follow blue page. Huyu mwingine akasema kwamba Kigoma kama Kigoma, akaweka moto. Mtu anaandika Kigoma alafu akaweka moto.
Okay, ni Kigoma. Kwa watu
Lakini kipindi kile bwana, ukiangalia jinsi ambavyo hao mambo alikuwa anaishi na nile Diamond pamoja na Tanasha.
Okay.
Watu walikuwa watarajii kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimo ndani lakini hawaelewani.
Hawajui yani kwamba fresh wako wote nini, kumbe ndani unakuta kila mtu analala chumba chake.
Yaani wakitoka nje wanacheka, wanakuwa pamoja nini, kumbe ndani hapa hivi ndugu yangu. Hayo ndio alikuwa mambo ya kifamilia ya kiutu uzima.
Hiyo ndo familia inatakiwa muishi hivyo.
Kwa sababu Tanasha anasema Diamond Cruise Interest alianza zamani sana, kabla hata hawajaenda Kigoma.
Kwa hiyo sasa jiulize hapo maana yake, yani unakuta hata
Anasema kipindi tunaenda Kigoma, yani kila mmoja ni tayari kulikuwa na vitu ambavyo haviko sawa. Kwa maana yake, lakini kwenye kamera wanaonekana vizuri, wanacheza, anambambia kabisa nini.
wanaonekana wako fresh wanacheka, Diamond anafanya hivyo. Kumbe hawako sawa. Hiyo ndo wanaume sana na ukua, yani kwamba huyu hapa anaonyesha kwamba mimi nimeshakuwa.
Maturity.
Sio
Kumbe Katanasha pale kalipo, kumbe Diamond tangi kana kunaonekana kana hekima.
ana busara.
Sio mropokaji ropokaji.
Ni wale kuna wale wanawake ambao unakorofishana naye mpaka nje tu, mkishatoka tu hivi nje wajue hapa hawa wako sawa. Mwanaume atatangulia au mwanamke atatangulia, yani kila mtu anakuwa na mambo yake kabisa, yani hamtaki kusogeleana. Unajua hawa watu.
Nishaka kuta watu wamekorofishana, alafu ametangulizana, mwanaume katangulia mbele, mwanamke yuko nyuma na mishe, kila mmoja na mishe zake.
Yani wanawahi, yani afu huyu anamwahi mwenzake, huyu anawahi amwache, huyu naye anawahi amsogelee mwenzie, afu kila mtu yuko kivyake vyake. Kwa hiyo ndo Tanasha kama walikuwa wameshakorofishana kitambo, yani kabla hata Kigoma, basi alikuwa ni mwanamke mwenye hekima zake, hakutaka kuyatoa nje. Kwa na kuonyesha kwamba mimi na huyu hatuko sawa sasa hivi, aliamua tu kutulia, burudani.
Kweli. Yani hapo hii hapo mimi nilipenda sana kuona kwamba mgogoro ulikuwepo siku nyingi alafu wote walikuwa wamezinda. Kitu kizuri sana. Kumbe Diamond amrudie tu yule binti.
Sana. Haya, napo parefu ndugu yangu, lakini inawezekana pia.
Kwamba huwezi kujua mengine zaidi ya ndani zaidi.
Mengine hapo ni yapi? Unajua kuna mtu anaweza kuwa anatoa sababu.
Sababu ya Diamond cruise interest.
Yani unajua kuna mtu anaweza kutoa sababu moja, zile zingine kubwa za konki ambazo akizitoa ndio unasikia kama nikiongee, ni kama niongee watu watazimia watu. Anaamua kuyapotezea. Huwezi jua one day labda akaja wakarudiana au tu wabaki hivyo hivyo tu, yani kama Mondi abaki na baba wa mtoto na Tanasha abaki hivi kama wewe umeshamzalia Diamond, Diamond ndo mwanaume wangu wa kwanza kunipatia mtoto, hivyo zinabaki hizo kama tu kama nembo.
Okay.
Mwisho wa siku kila mtu anakuwa anacheza kwenye ngo yake.
Maisha zake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.